Chakula na uko kwa government.
Sawa, wacha tu na nguvu mingi aje. Ya kwenda kunini? Habari zenu. Wale wanijui naitwa Gaucho, the ghetto president. Mimi niko na mambo machache sana. Kwa hii story kwanza ya nikianza na hii story ya Gachagua. Gachagua amesema, nimeona akisema akipiga press conference ya kwamba eti alikuwa anataka kukua poison, alikuwa anataka kushikwa, wanajeshi wameungana, anataka kuchukua yeye, yeye anataka kuuliwa. Hizi kilio yote sisi watu wa ODM tulilia, tumelia hiyo malio ya kuuliwa, hata yeye mwenyewe anajua tumelia hiyo kilio. Sasa Gachagua ameona tu gari ya polisi ilikuwa na kushika watu wa Busia kukimbia tu karibu na kwake hivi, ameshaanza kupiga duru ya kwamba anataka kupoisoniwa. Yenyewe kweli hii dunia kweli iko na maneno bwana. Juzi hii ilikuwa inatufanyikia. Raila akipigwa risasi hapa, walikuwa wanasema hiyo ni movie, ni eti ni Rambo. Rambo ndiye alipata Raila Odinga huko Jenga. Gachagua mwenyewe alikuwa anasema Raila Odinga amepatikana na Rambo huko Jenga. Leo yeye nayo gari tu imepita tu kwa mlango yake, asa ita wakina Kate Mgogoro, ameita press conference akiongea. Wale wakikutuka kata kukuchukua uko na time ya kuita press conference. Wale watu wanavanga koti ine ine na jua imewaka. Siaulize mimi, najua hao wangwana. So my friend, mimi nataka kuambia Gachagua anatembea hizi kula pesa ya county akisindia watu dawe dawe na anaiba pesa eti asishikwe kwa sababu wako upinzani. Hiyo haiwezekani. Hiyo haiwezekani. Sijuzi Wamatangi alishikwa. Wa Mtungi ama ni Wamatangi? Wamatangi. Kwani Wamatangi alikuwa threat kwa Ruto wapi? Ule mtu aongeangi na alishikwa kwa sababu ya wizi. Sasa hii mambo eti kuwa opposition, eti tukishikwa wakina Salasya wakishikwa, eti sasa hii ya Gachagua, kwani hii ya Gachagua ya nani? Ya Salasya kwa nini hajasema hajataka kuwa opposition? Yeye pia ni president candidate na hakuna mtu ako serious kwa ile race kuliko Salasya. Kwa nini yeye hajalia ya kwamba anataka kukuwa poison? Msipime watu na nini. In fact Gachagua hatasimama. So kwa nini yeye auliwe? Kwa sababu gani yeye auliwe? Hayo ya pili, mtu nimesikia ndugu yangu mwingine Mjaluo mwingine Masai ametoka hapa. Mjaluo mwingine hapa, ule ametoka hapa na suti. Wewe ametoka ule. Ule akishaongea anaenda kuweka mkutano yake pale kando. Amesema eti opposition, eti African leaders wanaogopa upinzani, eti upinzani wakaweza kuleta shida, eti wanashikwa. Gachagua amekuwa opposition leader, opposition leader lini Kenya? Opposition leader ya Kenya ni nani? Si ni Raila Odinga? Ni Raila. Ni Raila Odinga. Opposition leader ambayo anapewa pesa ya upinzani. Number one ilikuwa William Ruto. Number 2 imekuwa nani? Gachagua amecompete lini kwa election ya kuwa upinzani? Leo kama hebu niwaulize, na tulaba tuko tu sober. Leo wazungu wametoka nje wanataka kumeet na opposition leader. Watameet na Gachagua ama watameet na Raila?
Raila ni baba.
Ha? Watameet na Raila.
Hey.
So Gachagua hajakuwa opposition. Gachagua atakuwa opposition kuanzia 2028. Ndiye anaanza opposition. Kwa saa hiyo opposition leader ambao Wakenya wanajua na international community wanajua ni Raila Odinga. So Gachagua wasichukue kitu ambayo sio yake. Unaona? Kitu ingine ambayo nimesikia wengine wakilalamika mambo ya African leaders. Martha Karua amekuwa activist. Yeye akisikia na leo Mungu amesika shetani ataenda kutetea. Martha Karua akisikia tu leo Mungu amesika Lucifer leo, ako kwa ndege anaenda kutetea. Hapa Kenya ambaye Martha Karua ambaye anataka kujifanya mzuri ya kwamba anaenda kutetea mambo ya haki ya Africans. Yeye mwenyewe Raila Odinga alinyang'anywa kura 2007 kama kuna Ruto, alilala hapa KICC akipigana nini mambo ya wizi ya kura. Si alikuwa hapa? Kwani amekuwa muungano lini leo anataka kudictate African wengine wasifanye vitu zingine? Na in fact William Ruto ni mzuri. William Ruto ni mzuri. Angalia hapa Besigye alichukuliwa ametoka. Besigye wa Uganda ametoka. Ule Mama Suluhu ameacha ule jamaa ule muungwana wake wa nini? Amemwacha. William Ruto ni mzuri na anafaa Wakenya washukuru William Ruto kwa sababu mtu kama Gachagua saa hii angekuwa ako mahali anapumzika. Unaona? William Ruto ni mtu kweli ni wa Mungu. Unaona?